Ona kama unafikisa na demu, that's the only time you have ya kumshika. Shika, inua hata juu, aenda juu, uko hapa chini akikuja mpokee. So anyway, huyu
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Na asante sana kwa support yenu bwana. Kama si nyinyi bwana, yani kufika 18,000 subscribers si mchezo, ni yule tu upendo wenyu mlionao kwangu. So leo nimepata mshikaji fulani hivi, yani mambo yashaanza kudance dance. Hebu tudance kidogo.
ya unajua umefuata nikishoot music video, hata karibu nianze hivi. Ya, nilikuwa na shoot music video ya na mpenzi wangu Charlotte.
Ehe. Charlotte.
Charlotte. Charlotte, come here, they gotta see you, babe. Charlotte, bring yourself over here. Where is Charlotte?
Charlotte iko wapi?
My babe.
Charlotte iko wapi?
Yeah, tulikuwa nafanya video ya Mia More Kisii Fashion.
Mi amor.
Ndio tumemaliza, tumebakisha part kidogo. Nikasema wewe ndugu yangu, wewe ni shoga yangu, wewe ni mwenzangu ndugu yangu. Hauna mbele wala nyuma, mbona tusifanye interview?
Ikabidi tufanye basi.
Yeah.
Unajua wewe unakuwa funny sana. Wewe ni comedian, wewe ni bado ni unafanya parody, unafanya pia music zako mwenyewe.
Nashukuru. Yeah.
Na unafanyaje, yani una manage kufanya parody nyingine ambayo watu wanapenda zaidi?
Charlotte kucha. Yeah.
Nani alikufunza kufanya mambo haya bwana?
Yeah, huyu alinifunza mingi, mapenzi yake yameninoga. Anaitwa Charlotte. Waambie unaitwaje Charlotte?
Hebu soka kidogo tuonekane kwenye kamera.
Anaitwa Charlotte, yeah. Charlotte. Okay.
Ama akikaa hapa itakuwaje?
Umeanza kupenda watangazaji?
Ikiwa hapa itakuwaje brother?
Ameanza kupenda watangazaji. So huyu ndo alikuwa vixen kwa leo kwa hiyo Mia Amor.
Sio mbaya.
Yeah.
Hebu piga kidogo kionjo bwana.
Onde tayo gonsekera, uno gonsekera baby, onde tayo kondenda, uno mwanchione, nawe kanganchete. Hi, yo, yeah, so that is Mi Amor Kisii Fashion. Wakisii hata kama tuko na hasira tunajua kuonyesha mapenzi. Yeah, tuko na Charlotte hapo. Usitoke Charlotte. Yeah, at least fresh.
Nili nini sasa unajua unasema unaikaga base na sasa hivi nasikia bado unaongea yani kilugha fulani hivi kisoft soft kama Mkisii. So inakuwaje unasema wewe ndo Mkisii fulani anakaa kwa ya base yani sasa mwenyewe na kisauti fulani hivi.
Sikiza, ha ha ha, Nyakundi, the only guy from Kisii ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka bass. Kama usikii bass kwa hii sauti yangu, enda hii ndio fanyiwe search. Aliomba hata mchango. Juu masikio yako yako na shida. Nimeweka kwaya nyingi sana Kisii, Nyabururu, ni vile songs hawajarelease, wanasema bass iko na shida but bado niliweka. Yeah, so sijui shida ni gani haswa, lakini bado hawajarelease. Yeah.
So hawaja release. Unajua wewe mwenyewe unanichekesha sana mpaka nashindwa nifanyaje interview bwana because unanipa starehe sana.
Yeah. Jifanye, jifanye.
Wewe ni comedian si ndio?
Yeah, asante, asante ndugu.
Una manage aje kukuwa comedian alafu pia unafanya parodies, vitu zote unazimanage vipi kuzifanya zote kwa pamoja?
I think inaitwa biology, inaitwa naturalism holika. Yeah, hiyo ni botanical name ya kitu nafanya. Napenda kazi nafanya. Vile huyu anapenda kunengua viuno pale TikTok na mimi pia napenda nikiingia nani kwa studio naimba vizuri na change nyimbo. Nilifanya Firirinda ya Wakisii wakaipenda, nikafanya Nyakundi ndakwano nyare utawezana by Coco parody, nikafanya yes, pia nikafanya ile mimi nakutaka Jennifer, umebeba vibaya Jennifer, nimekuwa nikikutafuta Jennifer, hey, hey, hey.
Ulifanya vitu vingi sana yani. Ilipiga views sana.
So watu wakaipenda pia hiyo, alafu bado nafanya comedy skits. Maisha yangu napenda kuwa mimi, sipendi kupretend.
Na ulijuaje maybe una talanta bwana? Unajua lazima tu.
Shida, shida, shida mingi ziliniandama. Mademu wananiomba fare, sina. Nikafanya makosa nikaleta msichana kwangu akazaa mtoto. Kwisha. Kwisha. Kama msichana kanaramba diaper. Hata kanazunguka hii nyumba ni kama ni yake. Lakini nilikuwa motivated na shida. Alafu talent ikanipata hapo katikati. Yaani nimependa every time nikiongea watu wanasema oh niko funny, niko funny, nikasema wacha nikuwe professional. Yeah, and so far we are here with my pay, with my the rough of my rough Charlotte.
Ngoja niongeleshe the love of your love Mamilo. Mamilo, mambo?
Poa sana.
Unaitwa Charlotte.
Naitwa Charlotte.
Charlotte.
Mimi ndo naitwa Charlotte, wewe ni Charlotte.
Charlotte. Charlotte. So umesema wewe ndio vixen wako na ni mpenzi wako kabisa. Ni mpenzi wako ama ni
Kwa leo tumemalizana leo. Na narudi kwa mke wangu mimi. Huyu ni kwa one night stand, one day stand.
Mamilo?
Tulielewana tukasaini pahali. Leo pekee. Yeah.
So Mamilo, naona unafanya kazi safi sana. Yaani wewe ni vixen ambaye ni mnoma sana. Na ni mtu gani maybe unamwangalia unasema mimi natamani kuwa kama vixen fulani kama yule hivi yani?
Lazima ikuwe mimi, nitache. Unitache. Haya, anyway. Anyway, sawa.
Kwa ma Vixen?
Yeah. Yule ambaye unamwangalia yani.
Hakuna, mi najiangalia tu kwa Vixen cause sioni, sijai focus sana na watu wengine wenye wana Vixen.
I like it. You know.
I think najiangalia sana.
So ulianza lini maybe ku vixen hivi ama this is your first song kuwa vixen?
Wewe umefanya mingi.
Hapana, I think this is my fifth song nimefanya Vixen. Yes.
Ni changamoto gani maybe unakumbana nazo ukiwa vixen? Maana kuna wengine ambao wanataka wakushike vizuri kama mwenyewe hapa mtu mbadi, mtu ambaye anaekaga best.
Mimi nashika bwana.
Ona kama unafikisa na demu, that's the only time you have ya kumshika. Shika, inua hata juu, aenda juu. Uko hapa chini akikuja mpokee. So anyway, huyu TikTok niliona kuna followers wengi, nikasema huyu lazima tu kila mtu anachukua siku moja moja. Kuna 100,000, 110,000 followers TikTok. So inamaanisha mimi hii siku yangu ni leo. Kesho kuna mwenyewe, hao followers ni wengi na lazima wasatisfy wote.
Mamilo, ulimanage aje kufika 110 followers TikTok na itabidi uwaambie unaitwaje TikTok ndo angalau wazidi kufollow zaidi.
Okay, kwa TikTok naitwa Charlotte 37, IG pia Charlotte 37. Yes, vile nilimanage kufika hao followers wote. I think ni kupost tu daily, una make sure umeshoot daily na umepost from 3 to 5 videos in a day, you be consistent. I think utapata tu followers na upende kitu yenye unafanya pia.
Ah, sure. So bro, unajua wewe wajiangaliaje yani
Anajiangalia before kuoga, after kuoga, naona kama mimi ni masafi. Yujiangalia sana. Yeah.
So wajiona wapi maybe miaka 2 ijayo tuseme, nikikuuliza wajiona wapi miaka 2?
Nitakuwa hai miaka hata 100 bado nitakuwa hai.
Okay, kando na kuwa hai, so nazungumzia maybe inakuwaje yani unajiangalia kwa kazi yako, unajiangalia utafika wapi yani maybe?
Kwa kazi yangu hii nafanya. Yeah, na nataka kuvuka mipaka. At least niache kujulikana kwa Kawangware, nifuke hata town kidogo. Anyway, nataka kupeleka my craft, nataka kufanya nyimbo za Kisungu. Sawa. Rough parrots like, oh yeah, I love you baby. When I look at you my God, you love me baby. Yeah, nionyesha kwamba pia Wakisii tuko romantic na English songs. A lot more is coming, vile Nicholas anasema, niko na vitu mingi napanga kuleta mob sana. So mimi naambia tu watu waingie pale social media Nyakundi the actor, wa subscribe, unifollow ukitaka uone content nzuri.
Asante sana bro kwa kupiga story na mimi, kitu ambacho nimefurahikia sana bwana. Unajua kupata nafasi kupiga mtu fulani hivi ako very amazing, yani ako funny, yani na nafurahi sana bro.
Alafu unatangaza vizuri sana.
Asante bro. Hata wewe naongea vizuri.
Unajua kutangaza msimamo? Unajua kutangaza msimamo? Unajua wengine oh, unaenda lakini mkiuliza kuna demu. Oh demu, hey. Lakini kutangaza hii mko perfect. But nimependa kazi yako sana.
Mimi
Hebu niambie YouTube yako inaitwa aje?
Lamonike TV.
Yeah, Lamo?
Lamonike TV. Kwanza nataka ufunge kabisa ukisema subscribe to Lamonike TV. Ngoja kidogo.
Lamonike, eh?
Ngoja tukimaliza lazima nikwambie, lazima ufanye useme subscribe to Lamonike TV.
Lamonike. Yeah, na sauti ya mapenzi.
Kimapenzi penzi. Unanielewa?
Haya, tumalize basi.
Lakini nishafurahi sana tumepiga story na wewe, nimefurahi sana because unajua sikuwa nimecheka sana, unajua angalau umenifanya nimecheka na nimeona mwanadada fulani hivi mrembo sana Manyungulus.
Namuita Manyungulus. Manyungulus wangu. Kipenzi cha roho yangu. Kafiri wangu. Tushakufuru na yeye tukamalizana.
Lakini si umesema ni leo tu yani.
Kwa leo ndo maana naongea mengi, hicho kesho sitaongea.
So nikuulize, tutegemee siku gani maybe wimbo inatoka lini hivi?
Hata kesho kutwa.
Kesho kutwa ndo inatoka? Anyway, so ikitoka tu hivi buraza, mimi nipo bwana, tutasukuma kabisa ise.
Asante sana. Ishara kabisa. Basi kwa roho mkunjufu sina time bila nikisimama hapa segemunege sina mbele wala nyuma, hata nikiuliza siungami, nikiungama sina nguvu naumia. Na waomba mchukue 5 seconds of your useless time. Juu kama uko hapa inamaanisha uko free. 5 seconds, subscribe to Lamonike TV. This is the only place unapata kila kitu unataka, hata mpenzi. Unaona ndo huyo hapa. Yeah, so subscribe, like, share and comment. Ukimaliza comment, delete YouTube channel. Thank you.
Alafu kidelisi nakuaje bro?
Hapaki.
Anyway, nimeshukuru sana kupiga story na wewe na huyu jamaa ni mtu mbadi sana. Hebu wakumbushe jina lako.
Ha ha ha. Kwa majina mimi naitwa Nyakundi the actor. The only guy from Kisii ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka pesa, na the only orphan mwenye ako Nairobi ni vile wazazi wako Kisii na wapenda sana. Wao ni matajiri. Fare tu ndo hawana ya kukuja Nairobi. Mkinichangia kidogo at least tukatumia 1000 watakuja wanipaia ndege, meli na napkin. Ha, thank you.
Anyway, enda pale mazee, subscribe kwenye channel yake ambaye ni Nyakundi the Actor mazee. Angalau yeye pia afike level fulani. Umesikia amesema hivi karibuni atadondosha song fulani ambayo inaitwa Mi Amor.
Kabla hiyo kuja, kuna director wangu manzaa amedirect hii movie vizuri sana.
Director Bazenga.
Anaitwa Odiero.
Bazenga G.
Poa poa, Odiero mwenyewe vile amesema.
Odiero Wise. Ina record.
Odiero Wise. Odiero Wise.
Odiero the Wise.
Odiero Wise.
Odiero the Wise mwenyewe.
The Wise. Namshukuru sana, amedirect poa sana. Ananiambia hapa inua mguu, hapa fanya hivi, hapa geuka hivi.
Hata wakati ulikuwa umeona akipiga mtu ngumi na akalala hivi.
Huyu ndo alikuwa hapa.
Iko sawa kabisa.
Ona, huyu ni director na ni actor.
Hiyo wakati Nilikuwa nimempatia hiyo advice by the way.
Ni noma sana.
Hiyo ni akili.
Akili mtu wangu.
Hiyo ni akili.
Waambie social media yako basi ndugu yangu.
Akili mtu wangu.
Social media yangu inajulikana kama Africom Entertainment. Mimi na deal na movie, comedy na music pia waga na deal nazo.
Nashukuru sana.
Nyakundi, tuchape kazi pamoja ili tusonge pamoja.
Au sio bro?
Si ni kweli?
Nashukuru sana. Barikiwa Odiero. Bila wewe mimi ni nani? Mimi hata naomba ni adopt. In fact nioe kucha.
Anyway, nimeshukuru sana kupiga story na hawa washikaji ambao wamenichekesha sana ise mpaka nimeshindwa niseme nini yani. Anyway, subscribe kwenye channel yake ambaye ni Nyakundi the Actor, angalau tuzidi kusonga mbele pamoja kwa sote kabisa ise.